Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Sasa Waswahili sijui ni wa Mombasa ama ni wa Tanzania, lakini kuna Mswahili ambaye alisema kwamba starehe ni gharama. Sasa ukiona mwenzako ana starehe zake kwa meza ambayo ameikalia, kuna mapochopocho ya chakula, vyakula vimejaa hapo, vinywaji, mtu na starehe zake, basi yasikuhusu, maana amegharamika, amekimbia kimbia umuhumu, ametembea tembea umuhumu kujitafutia ili apate ale. Sasa wacha ombea kwa chakula cha mwenzako. Oh, sijui anakula hivi, oh, sijui anatafuna hivi, oh, sijui anatupa, anapea mbwa chakula sijui gani nini. Wacha nayo, chakula ni chake, ameng'ang'ana mwenyewe kukitafuta na kutoka jasho. Awe ni mke, we mwache basi. Hata kama ni mme kama mimi, achana mimi, maana maisha yangu hayakuhusu, chakula changu hakikuhusu, nimeng'ang'ana mwenyewe kukitafuta. Acha kinyongo kwa chakula cha mwenzako. Ako kwa hoteli, ako kwa kilabu, ako kanisani, ako pale alipo, wacha ale chakula chake, amekitafuta yeye mwenyewe, haja kuomba hela, na hela zake anazitumia. Wacha mwenzako atumie hela zake akiwa hai, akiwa mzima, na uache kinyongo na uache wivu kwa chakula cha wenzio. Na mimi usiniletee ujinga. Nachokifanya usiniletee ujinga. Niwe nakula, niwe nakunywa, niwe nafanya nini, niache jinsi nilivyo. Starehe ni gharama, nimekuambia Waswahili walisema hivyo. Mshamba wewe.